Wajibu kabisa tena. Spika mstaafu yuko kwa mujibu wa katiba yetu, analelewa na serikali. Sasa serikali katika mkoa huu na katika wilaya hii, mkuu wa wilaya anao wajibu wa kujua Mheshimiwa Spika mstaafu ameamkaje, ana changamoto gani, ili kumjulisha mkuu wa mkoa na mkuu wa mkoa kuijulisha ofisi ya Rais TAMISEMI na TAMISEMI kuwajulisha watu wa utumishi, na mlolongo unakuwa namna hiyo. Kwa hiyo wakati wowote Mheshimiwa Msekwa na Mama Anna, kunapokuwa na jambo linalonihitaji mimi mkuu wa mkoa kuwa pia hapa in person, basi mimi nitarespond immediately. Kwa hiyo si lazima hata kukiwa na jambo dogo tukisema mkuu wa mkoa tunaomba uje, mimi nitakuja, kwa sababu ninafahamu kwamba ninawajibika. Moja kati ya majukumu yangu ni kuwalea viongozi wastaafu walioko katika mkoa wangu, na nimefanya hivyo, nimefanya ziara kwa wastaafu almost wote wakiwemo mawaziri. Hata nikiwa mkuu wa mkoa wa Mara niliwatembelea wastaafu wa nafasi mbalimbali za kitaifa, kwanza kuwatambua, lakini pia kuwahudumia. Wakati mwingine sio lazima mstaafu apelekwe hospitali, unaweza ukamletea daktari nyumbani. Kwa hiyo ni wajibu wetu. Kwa hiyo niwahakikishieni kwamba tutaendelea kulitimiza hilo. Lakini la mwisho basi kuendelea muendelee kutusaidia katika nafasi hii ya uongozi kwa kadri ambavyo itawapendeza, na sisi tutakuwa tayari kupokea ushauri na maelekezo, kwa sababu bado nyinyi tunaamini ni viongozi bado ambao mmepumzika tu majukumu ya wazi, lakini mnayo nafasi ya kushauri katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mimi na mwenzangu Christopher alikuwa Kilwa,
Tunafahamu.
lakini pia huyu tulikuwa naye CCM.
Ndio.
Wakati fulani tukasema kiundwe kitengo cha vijana wa chuo kikuu ndani ya chama, ikawa kama mkoa kabisa.
Ilikuwa mkoa.
Kwa hiyo Christopher akapendekezwa kuwa kitengo hicho, akaanza pale yeye na Ally Hapi.
Kwa sababu nadhani uwezo wa nchi umeongezeka.
Umeongezeka
Sasa miradi kwa hiyo nayo imeongezeka za kusimamia na
Na tunasimamia fedha nyingi kweli kweli.
Na fedha
kusimamia, fedha zimekuwa nyingi.
Hivi vivuko peke yake, vivuko 6 bilioni 28. Hiyo ni kaeneo component ndogo tu, ni
hiyo ilikuwa wizara moja,
Ndogo tu.
wizara moja.
wizara ya ujenzi wakati wangu mimi.
Waziri wa
Ni wizara tu ya ujenzi ya Mheshimiwa Abdalla.
ndio. Ndio. Kwa hiyo ninyi shughuli za usimamizi ni majukumu makubwa zaidi mlionayo kuliko wakati wetu. Kwa hiyo tutakuwa pamoja katika.
Amin, asante sana.